Bado tupo katika kijiji cha Nganyeni katika kata ya Mwika Kaskazini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo miili ya watu wawili ambao ni Rehema, mama yake mzazi, inapumzishwa hapa nyumbani kwao leo hii. Rehema, mama yake mzazi, pamoja na ndugu zake wengine walikuwa wakisafiri kutokea mkoani Morogoro kwa ajili ya kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kushiriki kwenye maandalizi ya ndoa yao ambayo ilitaraji kufungwa Disemba 2, 2023. Leo hii ndipo ilipotokea ajali ya gari ambayo ilihusisha gari ndogo aina ya Toyota Raum kugongana na gari aina ya Scania na kufariki dunia. Na huu ni wasifu wa marehemu Rehema uliposomwa kanisani na pacha wake.
Ya dada yetu mpendwa Rehema Diaz Chao leo tarehe 2/12/2023. Utangulizi. Tunamshukuru Mungu aliyetupa uhai kuweza kufikia siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Luka 8 mstari ule wa 37, na jamii ya watu nchi ya Wagerasi iliyopo kando kando waliomba aondoke kwao, na kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi, basi akapanda chomboni akarudi. Kuzaliwa. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1984 katika hospitali ya Mawenzi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ndiwe Kurwa. Kubatizwa. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alibatizwa mwezi Disemba mwaka 1984 katika usharika wa KKKT mtaa wa Nganyeni. Elimu. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Malemeni mwaka 1991 mpaka mwaka 1998 na kufaulu na kujiunga shule ya sekondari ya Vunjo na baadaye kuhitimu katika sekondari ya Nso mwaka 2002. Elimu ya chuo. Mpendwa dada yetu na pacha wangu mwaka 2004 2005 alijiunga na chuo cha ualimu Ndala, Tabora. 2006 2007 alijiunga na masomo ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Arusha. 2008 2011 alijiunga na chuo kikuu cha Dodoma na kuhitimu shahada yake ya kwanza ya elimu mwaka 2011. Kazi. Mpendwa dada yetu na pacha wangu aliajiriwa na Wizara ya Elimu katika shule ya msingi Sekei mkoani Arusha, na baadaye 2013 alipandishwa cheo na kuhamishiwa katika shule ya sekondari Sua katika manispaa ya Morogoro. Mahusiano. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alichumbiwa na kuvishwa pete na mchumba wake Bwana Amani Molel tarehe 2 mwezi wa 9 2023, kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 2023 mpendwa dada yetu na pacha wangu aliagwa kwa maana send off katika ukumbi wa Glones mkoani Morogoro. Aidha, mpendwa dada yetu na pacha wangu alitarajia kufunga ndoa, alitarajia kufunga pingu za maisha leo tarehe 2/12/2023 katika kanisa la KKKT Oldonyosambu mkoani Arusha. Huduma yake kanisani. Dada na pacha wangu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Sifuni na pia katika timu ya kusifu na kuabudu katika usharika wa Mji Mpya mkoani Morogoro kwa kipindi chote alichoishi mkoani Morogoro. Kifo. Mpendwa dada yetu na pacha wangu alifikwa na umauti wa ajali iliyotokea eneo la Kichwa cha Ng'ombe Lembeni, wilaya ya Mwanga tarehe 28/11/2023 baada Laumu aliyokuwa akiendesha yeye marehemu Rehema kugongwa na Scania tela ya kampuni ya Avic. Mpendwa dada yetu amefariki akiwa na umri wa miaka 39. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa wafuatao: Kanisa la KKKT Mji Mwema, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro pamoja na mkuu wa shule ya sekondari SUA, wananchi wenye nia njema waliotoa taarifa polisi kushiriki katika uokozi, jeshi la polisi wilaya ya Mwanga kwa kulinda mali za wahanga wa ajali, madaktari wa kituo cha afya Sangara, wachungaji na watumishi wote walioshiriki katika ibada hii ya kupumzisha miili ya wapendwa wetu, ndugu, jamaa, marafiki waliotukimbilia katika kipindi hichi cha majonzi makuu, watu wote walioandaa nyumba za mwisho za marehemu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.